Abagore.
Mwanamke ako kitu we. Haiko kwa Banyarwanda hapa.
Aha ntabwo ari mu Banyarwanda.
Nani alikwambia ni kwa Banyarwanda?
Aha ntabwo ari mu Banyarwanda.
Hapa haiko Rwanda.
Aha ntabwo ari mu Rwanda. Reka uwo muzimu wo gukubita umugore.
Mwanamke ako kitu.
Umugore ni Umugore Imana yubaha.
Mwanamke mwenyewe Mungu anaheshimu wewe. Yesu pekee anasema mwanamke ndio achunge ministère.
Yesu akavuga ngo umugore wari ucunga iyerekwa.
Wenzako hawapige tena mwanamke.
Ntabwo bagikubita umugore.
Huko wewe. Nani alikufundisha mafundisho batizo wewe?
Ninde yakwigishije umunsi ubatizwa?
Tulia.
Tuza.
Acha mwanamke watumikie Mungu vizuri.
Tuza neza.
Acha wewe bibi ajua faida.
Reka umugore amenye Umugabo wanjye yakijijwe.
Bwana yangu ameokoka. Bwana yangu amekutana na Mungu.
Yahuye n'Imana.
Asichana alikuwa mwembamba sasa kileti.
Ugasanga yarabaye nka kasirete.
Haumpatie franka.
Nta mafaranga umuha.
Hapate chakula.
Nta biryo abona.
Lakini mwili yanze. Iko X X large X X.
Ugasanga arimo aragenda abyibuha.
X large.
Iyo yariye.
Acha mwanamke anenepe.
Reka umugore abyibuhe.
Jina la Yesu lipate kuinuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama mahali ulipo.
Hagurukira aho uri.
Wokovu inaleta usilimu.
Agakiza kazana ubusirimu.
Kama uyasilimuka, ni kusema hujaokoka.
Nimba utari umusirimu, Ntabwo urakizwa.
Haujaokoka.
Ntabwo urakizwa.
Wokovu inaleta usilimu.
Agakiza
Tabia za wokovu mtu anapozipokea unasikia faida ya kuolewa, unasikia faida ya kuoa.
ingeso zo gukizwa, iyo umuntu azakiriye, wumva inyungu yo gukizwa, Wumva inyungu yo gushaka.
Hakuna mtu aliyekaribisha Yesu Kristo hata pitie ziki kinaona iko anatakata, hana franga lakini mwili yake iko inatakata, hana franga lakini anapendeza.
Nta muntu wakiriye Yesu ahangaha usanga akeye, ugasanga afite amafaranga ariko akeye, Usanga anoze.
Watu wako na wazia franga zenye anazo, sababu amekubali nguvu za Mungu ndani ya maisha yake.
Bakamutekereza amafaranga kuko yemeye imbaraga z'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Nataka tena mpige Yesu makofi mpendwa.
Ukubitire Imana.
Nataka Yesu makofi na vigelegele mpendwa. Oh, haleluya.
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 Je, mnaamini kwamba Yesu anaweza?
Wizera ko Yesu ashoboye?
Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza hapa?
Yesu arashoboye.
Wangapi wanaamini kwamba Yesu anatenda hapa?
Ni bangahe bizeye ko Yesu ashoboye?
Wangapi wanaamini kwamba nguvu za Mungu ziko hapa?
Ni bangahe bizeye ko imbaraga z'Imana
Wangapi wanaamini kwamba mchana wa leo Yesu atatenda kazi ndani yao?
Ni bangahe bizeye ko Yesu ari bukore umurimo?
Wangapi wanaamini kwamba Yesu atabadilisha leo?
Ni bangahe bizeye ko Yesu ari buhindure?
Sema leo atabadilisha. Sema Yesu atabadilisha.
Yesu atabadilisha.
Je, unaamini kwamba chochote utaomba Mungu atasikia?
Wizera ko icyo wasenga cyose
Kama unaamini piga Yesu tena makofi na vigelegele.
Imana mu ntoki.
Sikiliza, ni mfano kuuliza.
Umva nkubaze.
Je, unaamini kwamba wokovu ina nguvu kuliko kila kitu duniani?
Wizera yuko agakiza gafite imbaraga kurusha ibindi byose?
Je, unaamini kwamba mtu akiokoka kuna baraka zingine Mungu anamweka ndani? Ah, nitege sikio vizuri mpendwa.
Tega amatwi neza.
Nataka nikuulize hivi.
Nshaka kukubaza.
Je, kwenye uko unaamini kwamba deni zote baba zako waliacha juu ya familia kupitia akili Mungu ameweka ndani yako na kupitia ufunuo ya maombi Mungu ameweka ndani yako,
Aho ngaho uri, wizera ko amadeni yose umuryango kunyura mu bwenge Imana yaguhaye iyerekwa